Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo. Niruhusu ni kusalimu salamu na nikualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo, matangazo mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mtazamaji, tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi yao ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mechi ya kesho ya ufunguzi wa michuano ya African Football League dhidi ya miamba ya Afrika Al Ahly ya Misri itakayochezwa kuanzia saa 12 jioni katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Washambuliaji wa Simba Shaban Idi Chilunda na Willy Essomba Onana wamezungumzia kwa niaba ya wachezaji namna walivyojiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibuni kwa huo mchezo, maana ni usiku wa leo tu, siku inayofuata tunacheza mchezo, mechi kubwa kama wanavyosema, na Ahly ni timu kubwa Afrika na duniani pia ni timu kubwa inajulikana hivyo. Pia ni Simba timu kubwa. Kwa maandalizi yetu sisi pia tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Ukiangalia wachezaji wako timamu, hamna injury, benchi la ufundi liko pamoja na wachezaji. Umeona, kwa mchezo huu tumeuchukulia kwa nguvu za ziada, na especially unapocheza na timu kubwa kama Ahly, kwa lazima ujitoe. Kwa wachezaji wako vizuri, benchi la ufundi na viongozi tuko pamoja kwa ajili ya mchezo huu.
For me, I'm happy. I'm very excited. It's a big competition. It's a new competition. So I'm very excited. I'm ready. I'm ready to show everybody what can I do. So about the team, we are ready. We training too much. We work too much about this opportunity. We know we play against a big team, but we are also a big team, and we play at home. So we are ready to give everything tomorrow, so that if we can win, it's very important.
Naam, wakati huo huo wapinzani wa Simba Al Ahly nao wamefanya mazoezi yao ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa mchezo wa kesho wa ufunguzi wa African Football League. Wachezaji wa Ahly wameonekana kuwa katika hali nzuri huku wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa na Simba katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ingawa ilikuwa ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Mmiliki wa timu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Moise Katumbi Chapwe ameupongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa kuendelea kujenga timu yao kwa ushindani barani Afrika, huku akifurahia uwepo wa timu za Simba, TP Mazembe na Mamelodi Sundowns katika michuano ya African Football League.
Congratulations kwa chairman wa Simba parce ko matimu ile nakuja ya SADC, tuko na matimu tatu ya SADC, tuko na Simba, tuko na Sundown, tuko na TP Mazembe. Ya kusema SADC huko watu wanaleta pesa yao juu ya kusaidia African football. Iko kweli magumu kufika pale wamefika. Congratulations. Hii ligi, hii Super League italeta vitu vizuri kabisa. Ni kwa mtu ule amekombana kabisa juu hii Super League ianze hapa Afrika. Inaanza hii mwaka, itaendelea na tutaona wa player wazuri. Mtaona value ya African footballers itaenda juu kabisa.
Wakati huo huo, Moise Katumbi ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuipokea timu yake ya TP Mazembe na kuiruhusu kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wao wa African Football League utakaochezwa Jumapili Oktoba 22.
Tunapikia aksanti all the authority ya Tanzania kuanzia rais wetu mama, tunampikia aksanti kabisa kwa kupokea timu yetu kuu hapa. Tunapikia aksanti chairman na komiti yake ya Simba. Tumekuja iko kwetu, haiko leo tunaanza exchange kuzungumuza partnership na Simba iko kwanza zamani kabisa. Tumebeba Bwana Ali hapa, tumebeba ulimwengu, tunabeba wa player na sisi tutaleta kuona wa player wengine watakuya kusaidia, watakuwa kusaidia Simba.
Usisahau Tout Puissant Englebert Mazembe watakipiga dhidi ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba ambaye pia ni mfadhili wa zamani wa klabu hiyo Azim Dewji amesema Simba ni timu ya kuweka rekodi kubwa, hivyo anaamini itashinda katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly, ingawa amekiri wazi kwamba mchezo utakuwa ni mgumu.
Sio kitu kigeni kwetu Simba kuwa na mashindano makubwa. Nakumbuka mwaka 1974 Kombe la Afrika Mashariki ilipoanzishwa, ilianzishwa hapa Dar es Salaam na Simba ndio uliochukua hiyo kikombe mara ya kwanza. Baada ya hapa na tukapoteza Zanzibar, na baada ya hapa kwa miaka 18 kulikuwa hakuna timu ambayo ilipata kombe, na Simba ndio waliorudisha hiyo kombe baada ya miaka 18. Na kama haya mashindano yanafanyika ni mashindano mapya, basi Simba ndio wamekuwa washiriki. Kumfunga Al Ahly au timu yote nyingine goli moja imekuwa ni sawa sawa na draw. Kwa hiyo wajue kwamba wakipata goli moja ni sawa na draw. Wanatakiwa washinde ingalau kwa goli mbili, lakini wakitaka kujiweka vizuri washinde kwa goli tatu. Najua kupata goli tatu ni shida, lakini wachezaji wakizamilia wanaweza wakapata. Lakini mpira iko kichwani, haiko mguuni. Mguuni ni sawa, lakini unavyofikiria na unavyokuwa na malengo ndio utakavyopata. Kwa hiyo wawe kichwani, wajue kwamba hatutaki kufungwa hata goli moja, lakini sisi hatutatoka uwanjani hapa bila magoli mawili au matatu. Hiyo ndio itaweka Simba kwenye nafasi nzuri.
Tunang'oa nanga Dar es Salaam na tunaelekea katika jiji la miamba pale Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Gabriel Makalla ameeleza matumaini yake kwa Simba katika mchezo wa kesho, akiamini mnyama atapata matokeo mazuri dhidi ya timu ngumu ya Al Ahly ya Misri.
Wanao nafasi hiyo ya kuweza kuwafunga Al Ahly hapa, alafu wakienda kule wakalinda walichokipata na wanaweza wakaweka historia wa kuitoa kabisa timu hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba wanao uwezo huo, na mimi naungana na niwaombe Watanzania wote kwamba hapa hakuna Simba na Yanga, hapa ni Tanzania. Na ili kuonyesha kwamba ni Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka dau lake, Simba wakishinda kila goli shilingi milioni 10. Simba pale hata wimbo wa taifa ukipigwa ni wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuwaunge mkono, na nimefurahi hata baadhi ya viongozi ambao nawajua ni Yanga wametoa kauli za kuiunga mkono Simba, na huo ndo uzalendo na ndo utaifa kuipenda nchi ya Tanzania. Haya mengine ni vijiwe vya kahawa, ni mambo ya kutaniana, lakini mwisho wa yote Simba wamefika pale kwa ubora wao, kwa uwezo, kwa takwimu za kafu. Kwa hiyo kama wewe unataka kushindana na takwimu hizo na tathmini hizo zilizo hapa Simba ubora, basi wewe utakuwa sio mwanamichezo na hutaki kukubali ukweli, na lazima tuwe na wivu wa maendeleo kwamba na sisi tunataka tufike hapo. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba tuiunge mkono Simba, inawakilisha taifa na wamefika pale na wanastahili kufika pale.
Mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai, ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, amesema kesho wanakwenda kuishangaza Afrika kwa kuifunga Al Ahly 2-0.
Sisi kama mashabiki, sisi kama wapenzi, lakini kama Watanzania, kwanza ningeomba Watanzania wote tuweke tofauti zetu za kiitikadi, za kimichezo pembeni. Tuiombee timu yetu ya Simba iweze kufanya vizuri. Tunatambua kwamba klabu hii ni kati ya klabu bora zilizochaguliwa kushiriki katika Super League. Na sisi wana michezo tuna imani na timu hii ambayo kwa kweli kwa kipindi cha hivi karibuni kimefanya vizuri sana kwenye mechi za ndani na mechi za nje. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani ambavyo Watanzania kwa pamoja, tukiondokana na watu wa Simba, Watanzania kwa pamoja tushirikiane kuiunga mkono timu hii, kama wakati mwingine tunavyoziunga timu zingine zinapokwenda kushiriki katika mashindano ya nje. Tunafahamu kwamba kuna utani ambao ni wa jadi kati ya mnyama pamoja na Yanga, lakini katika hili Tuweke utani pembeni, tuingize uzalendo na utaifa, kwa sababu rais wetu katika timu kubwa na mechi kubwa kama hizi huwa anakuwa karibu sana kwa dua, maombi, lakini hata kuweka mzigo ili kusudi mafanikio yafanikiwe. Simba kesho nakwenda kufanya maajabu yale ya kawaida. Wengine ni maajabu, lakini kwetu ni ya kawaida. Ushindi ni lazima.
Bado tumesalia kusini mwa Tanzania. Nao makatibu tawala wa wilaya za Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wamesema kutokana na ubora wa kikosi cha Simba kitaibuka na ushindi, huku wakiwahimiza Watanzania kuiunga mkono timu hiyo.
Mchezo wa kesho nataka niwatoe wasiwasi kabisa, ni mashabiki wa Simba duniani kote. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kawaida tu kwa Simba Sports Club, kwa sababu Al Ahly Simba inaifahamu. Simba imeshacheza naye mara kadhaa Al Ahly. Watu wanasema tu Simba wamecheza naye kipindi hiki cha ligi ya mabingwa, lakini tangu kwenye miaka ya 78 huko Simba wameshacheza nao. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mzuri na nina uhakika kwa sababu kesho rais wa FIFA Gianni Infantino atakuwepo uwanjani. Rais wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, atakuwepo uwanjani, Patrice Motsepe. Mzee Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, atakuwepo. Viongozi wa soka barani Afrika watakuwepo, VIP A na VIP B. Simba hawezi kupoteza fursa hiyo. Kesho nina uhakika kabisa ni Simba anamaliza mchezo katika uwanja wa Taifa.
Ukiondoa ushabiki, Simba inaenda kufanya wonders, kwa maana namna ambavyo tumejiandaa, lakini kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais amejipanga vizuri katika kuwasapoti timu ambazo zinaenda kucheza kimataifa. Ukiondoa morali ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya, lakini pia sisi kama washabiki tumeona namna ambavyo timu yetu inaenda kufanya vizuri, na kuahidi sio chini ya magoli 5 tunaenda kuyatoa.
Magoli 5.
5 tunaenda kuyapata.
Tunapanda juu kidogo, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nao mashabiki wa soka mkoani Mbeya wanaamini Simba itapata ushindi dhidi ya Al Ahly, huku wakisema motisha ya shilingi milioni 10 ya goli la mama zitachagiza wachezaji kujituma zaidi.
Wa Simba nimesema kwanza naipongeza Simba Sports Club kwa kuiheshimisha nchi, lakini jambo la pili, kama Simba Sports Club tunaenda kuwatandika Al Ahly kwa sababu sio wageni kufungwa pale uwanja wa Mkapa. Kesho tuna uhakika tuwapa goli 3, na kwa sababu mama ameshaweka motisha za milioni 10 kila goli, tunaamini milioni 30 mpaka 50 tukishafuka nyongo tunaweza tukaibeba ya mama, kwa sababu lengo letu ni kufuzu katika hayo mashindano kama Simba Sports Club.
Kwanza rekodi yangu tu inanibeba mimi kama mshabiki wa Simba na timu yangu. Kuna wachezaji kama Onana pale, Chama, huku nyuma kwenyewe ndo hakuzungumziki. Yaani kuna uhakika mkubwa sana wa matarajio kwamba wa kupata pointi 3 bila shida yani.
Kwa mechi ya kesho kutwa, kesho Al Ahly watakaa, watapigwa tu, wajiandae. Ingawa mpira ni dakika 90, lakini wajiandae. Sisi tumejipanga, tuko vizuri, na mpira ni dakika 90 kweli najua, lakini sisi tumejipanga, tuko vizuri. Wajipange. Kama hawajajipanga basi wajiandae kula goli nyingi sana.
Mpira ni dakika 90. Sawa? Wao kama hawajajipanga sisi tutawatwanga, lakini tuko tayari kwa kupokea kwa lolote lile. Sare, kudraw, kufungwa ndio mchezo. Ndio mchezo ulivyo.
Hii ni Azam TV, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, baki nasi usiondoke. Asante kwa kuchagua kubaki nasi huku ukiselelea matangazo haya murwa kweli kweli. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshikemshike Viwanjani, na bado tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali kwenye habari za michezo na burudani. Wakatamiwa wa Mtibwa Sugar wamepoteza mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa kufungwa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Manungu Complex Morogoro. Magoli ya Kagera Sugar yamefungwa na Ali Nasoro Idi Ufudu na Saidi Omari. Teresia Mwanga anapanda jukwani na taarifa kamili.
Mchezo wa sita wa ligi kuu ya NBC 2023-2024, Mtibwa hali inazidi kuwa mbaya, si kwa uwanja wake wa nyumbani ama wa ugenini. Hajawahi kupata alama tatu tangu msimu umeanza. Pamoja nami niko na kocha Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar. Kocha, ni wapi ambapo umeona mapungufu ya Mtibwa Sugar mpaka mkaweza kupata ushindi?
Kikubwa game ilikuwa nzuri. Wao wameataki mara nyingi sana kuliko sisi.
Nafikiri sisi tulifanikiwa kutumia nafasi ambazo tulizitengeneza. Wao nafikiri dakika 15 za mwanzo walikuwa watu wazibu, hata goli tatu, mbili, yani mpaka tatu walikuwa watu wazibu. Lakini nafikiri walikakosa, sisi tukakaa vizuri, tukajiorganize, tukarudi tena kwenye shape yetu, basi tukawa tumeichukua game.
Ni kipi kinapelekea mpaka sasa ampate alama tatu?
Mi nafikiri safari ya ligi inaendelea na tumeangalia na tunaendelea kufanyia kazi pale ambapo tunapoteza point. Kikubwa ambayo tunapoteza point kwenye kuruhusu magoli, zaidi kwenye upande wa defensive, na kama unaona tumefanya masahihisho katika upande wa upangaji wa list yetu, tumechange baadhi ya player, lakini vile vile haifunction. Tutaendelea kufanyia kazi katika pitch kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo kwenda kufanyia kazi.
Ni kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma. Na kumalizika kwa mchezo huu ni kutoa fursa ya maandalizi kwa mchezo ujao ambapo Geita Gold na Mtibwa Sugar watakutana hapa. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Makamo wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji amesema wanajiandaa vizuri kuikabili Azam FC katika mchezo wa mechi ya ligi kuu ya NBC inayojulikana kwa jina la Dabi ya Dar es Salaam itakayochezwa Jumatatu Oktoba 23 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akikiri kwamba siku zote mechi dhidi ya Azam FC huwa ni ngumu.
Tuna mchezo wa ligi ambao tunacheza tarehe 23 na Azam. Pamoja na kwamba tulishakutana na Azam mwanzoni mwa msimu huu katika ufunguzi wa maandalizi ya ligi yetu pale Tanga katika mashindano ya kombe la ngao ya hisani ya jamii. Azam ni timu nzuri, timu ambayo imesajili vizuri msimu huu na wamejidhatiti, wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kumaliza msimu huu vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo inaleta ushindani na ni miongoni mwa title contenders katika msimu wetu huu. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tulipata matokeo tulipocheza na Azam Tanga, haitufanyi tubweteke kwamba tukiamini Azam ni timu nyepesi ama tunaweza kuwafunga. Tumeendelea na maandalizi yetu vizuri kama tunavyojiandaa kawaida yetu, na tunauchukulia mchezo huu kwa ukubwa wake. Wananchi wajitokeze kwa wingi tarehe 23 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuiunga mkono timu yao, kuweka nguvu na wao kuwa sehemu ya mchezaji wa 12 kama kawaida yao. Sisi viongozi tunajipanga na tunahakikisha wachezaji wetu wako katika utayari kwa kushirikiana na benchi la ufundi ili tuweze kupata matokeo ambayo yatatusogeza zaidi katika malengo yetu ambayo tumejipangia msimu huu.
Naam, wakati huo huo Arafat Haji amesema ni furaha kwa Young Africans kurejea tena kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo anaamini mashabiki wao wengi watapata nafasi ya kushuhudia mechi dhidi ya Azam FC, tofauti na uwanja wa Azam Complex unaochukua idadi ndogo ya mashabiki.
Uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao umekuwa na bahati sana kwetu, umekuwa uwanja mzuri na ni zaidi ya uwanja wetu wa nyumbani. Tulikuwa hatuna wasiwasi kucheza mchezo huu katika kiwanja cha Azam Complex, lakini kwa kutambua hamu ya mashabiki wetu, kutambua idadi kubwa ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakikosa kuzihudhuria mechi zetu kutokana na kwanza umbali wa ulipo uwanja wa Chamazi, udogo wa uwanja wa Chamazi katika kuchukua mashabiki wengi wamekuwa wakikosa kuiona timu yao uwanjani, na hivyo kwetu sisi taarifa ya kwamba mchezo huu sasa unapelekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni taarifa nzuri sana, na tunaamini wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young African Sports Club wameipokea kwa furaha sana, na wao kwa wingi wao watahakikisha siku hiyo wanafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuishabikia na kuishangilia timu yao ikitafuta alama tatu dhidi ya Azam Football Club.
Naam, kiungo wa kimataifa wa Tanzania Baraka Gamba Majogoro ambaye kwa sasa anacheza timu ya Chippa United inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini ameeleza mambo mengi kuhusu maisha yake ya soka katika mahojiano maalum ambayo alifanya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nchini Saudi Arabia.
Kwa hiyo nilienda nifanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kocha akaniambia, "Hey, sasa ni mchezaji mzuri, unapaswa kusaini. Hivyo tuko kwenye pre-season, twende Durban tukacheze friend match kama 4 3, then urudi kusaini."
Mechi za mwanzoni mwalimu aliweza kuniweka nje mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Ila akiwa akanifuata akaniambia, unaiona ligi ya South Africa na kuweka nje hizi mechi mbili tatu, nataka uangalie ligi inavyoenda. Hivyo fika mechi ya nne aliweza kunipatia. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vizuri na mashabiki walinipokea. Ni jambo ambalo lilinifurahisha na kunitia moyo. Kadri mechi zilivyokuwa zikienda pia sasa nikaanza kuona kumbe kuna watu ambao wanakuja uwanjani pia kuniangalia mimi. Kuna watu pia kumbe wako nyuma wananiangalia mimi. Sasa ikawa inaendelea kunipa kwamba lazima niendelee kupambana. Hivyo na hata kocha nilikuwa nikimaliza mechi alikuwa akinifuata akaniambia, hongera, hongera sana. Unaonesha uwezo mkubwa, unapambana, unajitoa. Naamini kama utaendelea kupambana hivi na kujitoa, utaweza kufika mbali. Ili uweze kufanikiwa ni kupata nafasi. Hivyo vijana wenzangu, wachezaji wenzangu, hiyo nafasi ambayo tunaipata ndio inatakiwa tuipambanie iweze kutengeneza nafasi ya kesho. Mwenyezi Mungu anatupa macho na hisia kwamba mbona kama kesho yetu itakuwa ni bora zaidi ya hii kama tutapambana zaidi, kama tutajitambua, kama tutajua nini tunachokuja kukifanya South Africa.
Msukuma kandanda huyo na kiungo wa kimataifa wa Tanzania Baraka Gamba Majogoro. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini wacha nikuache na nukuu ya mnukuzi. Wakati ni ukuta, ukishindana nao unaweza ukaumia. Hatuna la ziada kwa leo, kesho nayo ni siku, panapo jaala yake Jalali. Mimi ni Hassan Ahmed, alamsik.